Chuo Kikuu Huria cha Tanzania kimeanza msimu mpya wa masomo wa mwaka 2022-2023, na hapa ni wanafunzi wa chuo hicho katika msimu huu waliojitokeza katika kikao cha awali kwa ajili ya kupokea maelekezo mbalimbali kutoka kwa wakufunzi wa chuo hicho kilichopo hapa tawi la Mtwara.
Naitwa CPA Dr. Msafiri Njoroge, mkurugenzi Chuo Kikuu Huria cha Tanzania tawi la Mtwara. Nafurahi kutoa taarifa chache juu ya maendeleo ya Chuo Kikuu Huria cha Tanzania, hasa tawi la Mtwara, hasa siku hii ya leo ya orientation kwa mwaka wa masomo 2022 2023. Kimsingi Chuo Kikuu Huria cha Tanzania ni chuo cha umma kilichosambaa nchi nzima kwenye mikoa yote, mkoa wa Mtwara ukiwa mmoja wapo. Kwa hiyo hili ni tawi wakilishi ya matawi mengine. Katika tawi la Mtwara tunasimamia utoaji wa elimu katika vitivo kama vitano: kitivo cha sayansi, kitivo cha elimu, kitivo cha biashara, kitivo cha sheria na kitivo cha tunakiita kitivo cha sayansi ya jamii. Katika muktadha huo, tunapenda kusisitiza na kuomba umma utumie fursa hii adhimu kutumia chuo hiki cha umma ambacho kiko accredited chini ya Tume ya Vyuo Vikuu kwa maana TCU, waone ni fursa kupata elimu ya juu katika ngazi ya mkoa. Ikumbukwe kuwa katika ngazi ya mkoa, Chuo Kikuu Huria cha Tanzania ndiyo chuo kikuu pekee cha umma.
Wangu kwa wananchi wa mkoa wa Mtwara na mikoa jirani, niwaombe sana wakitumie Chuo Kikuu Huria cha Tanzania kama sehemu ya wao kupata elimu ya juu, kwa sababu ndio chuo pekee cha serikali kilichopo katika ukanda huu. Na si hilo tu, kama nilivyotangulia kusema, chuo kinatoa mafunzo kwa njia rafiki sana, kwa maana ya kwamba kama wewe ni mfanyakazi uliajiriwa, utaendelea kupata elimu ya juu ukiwa kule kule uliko, huko huko kwenye kazi yako. Na kama umejiajiri vile vile, bado utaendelea na kazi zako, na wakati huo huo unapata degree yako. Na uzuri wa namna tunavyofundisha sisi ni kwamba unaweza ukarekodi masomo yako ama lecture mwalimu aliotoa ukaisikiliza tena na tena kwa nafasi yako. Lakini vile vile tuna miundombinu mingine inayoweza kumsaidia mwanafunzi kujifunza. Kwa mfano, tuna maktaba kubwa sana, na maktaba hiyo iko physically, kwa maana ya kwamba iko imejengwa, iko makao makuu kule Dar es Salaam, lakini vile vile inapatikana online. Kwa hiyo mwanafunzi arelax, anaweza kui-access library popote alipo, na library yetu imesheheni vitabu na machapisho ya kutosha. Kwa hiyo tuna mifumo mizuri sana ambayo inaweza kumfanya mwanafunzi akajifunza kwa raha kabisa.
Mimi naitwa Justin Emilian Mkwara, ni mwanafunzi wa shahada ya kwanza katika fani ya usimamizi wa rasilimali watu katika chuo chetu kikuu huria cha Tanzania tawi la Mtwara. Kimsingi nimefurahi kupata nafasi ya kujiunga na chuo katika fani ya usimamizi wa rasilimali watu kwa sababu mimi mwenyewe ni mtumishi wa umma na afisa mtendaji wa mtaa, nafanya kazi katika halmashauri ya manispaa Mtwara Mikindani. Nimesikia fahari kupata nafasi hii kwa sababu kwanza naongeza kiwango cha elimu. Kupitia kiwango cha elimu ambacho nitaongeza, nitapata fursa mbalimbali za kukua kiutumishi, kwa maana kupanda madaraja na fursa mbalimbali za uteuzi, kwa sababu nitakuwa nimekidhi viwango vya kielimu katika utumishi wa umma.
Kwa majina anaitwa Asha Sandali Kawanga. Mimi ni mwalimu natokea halmashauri ya mji wa Masasi. Nimeamua kujiunga na Chuo Kikuu Huria cha Tanzania, hasa hasa tawi la Mtwara, kwa sababu kwanza nimeona ni fursa ambayo naweza nikakaa nyumbani, nikalea watoto wangu, nikamtunza mume wangu, lakini pia nikatumia muda vizuri kujiendeleza kielimu.